Naachilia nguvu zako mahali hapa e Bwana, naachilia damu yako mahali hapa e Bwana, naachilia neema yako mahali hapa e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, mimi ninashukuru maana hayo yote nimeomba kutoka kwako, na tena tumeamini ya kwamba tumepokea. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Mathayo Takatifu. Tutaenda kusoma mstari wa 7 na wa 8. Tutaenda kusoma Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 7, mstari ni wa 7 na ule wa 8. Nitawatangulia kusoma kwa uwezo wa Yesu Kristo. Maandiko ya Mungu yanasema, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye naye atafutaye huona, abishaye atafunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya Mungu yanasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Ndivyo tunavyoambiwa usiku wa leo ya kwamba tuombe nasi tutapewa, tafuteni nanyi mtapewa, mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ana maana nzuri kabisa kutupa ujumbe wa namna hii siku hii ya leo, anavyotuambia ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Ni mtu ambaye anajiamini sana, kwa sababu tukumbuke ya kwamba neno hili hajatuandikia sisi peke yetu, hajatuandikia sisi peke yetu, ameuandikia ulimwengu mzima. Anatuambia hivyo, anasimama hivyo kwa imani kabisa, yani anasema ombeni, ombeni nanyi mtapewa. Sijui sasa wewe hapo ulipo unaomba kitu cha namna gani? Na wewe mwenyewe pia vile vile huwezi ukajua kwamba mimi naomba kitu cha namna gani. Lakini ametuambia hivyo, ombeni lolote lile mnalotaka mtapewa. Kila mmoja ana cha kwake ambacho anakihitaji kwa Mungu. Kila mmoja kuna cha kwake ambacho anakihitaji kwa Mungu. Sasa usiku wa leo wewe kuja kwako hapa inamaanisha moja kwa moja kwamba kuna kitu ambacho unahitaji Mungu akupatie. Kuna kitu ambacho unahitaji Mungu akupatie. Na sasa amekwambia hapa ya kwamba ombeni nanyi mtapewa. Ndivyo alivyozungumza na ndivyo anavyouambia ulimwengu. Na tukumbuke tu hapo nyuma kwamba alituambia ya kwamba msiwe na miungu mingine. Ndio maana unakuta sasa kwa sababu ameshatuambia vile ya kwamba tusiwe na miungu mingine, anarudi tena hapa leo. Anakwambia jamani, ni mimi ambaye nimewaumba. Ni mimi ambaye nimewaumba. Haina haja ya kuiendea miungu mingine kuiomba vile mnavyohitaji. Kila mmoja nyumbani kwake ana mahitaji yake. Kila mmoja kwenye maisha ana mahitaji yake. Hapa tumezungumza kwamba huko hospitalini kuna watu wanaumwa, na kwenye wodi labda au hospitali nzima ile kuna wagonjwa ambao kila mmoja na ugonjwa wake. Kila mmoja na ugonjwa wake. Mwingine hata ashaambiwa bwana, wewe rudi tu nyumbani kasikilizie, utaondoka saa yoyote wakati wowote. Lakini bado tu ndugu zake wanasema hapana, huyu sio ng'ombe. Ni afadhali akae hapa hospitalini. Ni afadhali akae hapa hospitalini ili angalau Mungu anaweza akaleta ya kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akaleta neema yake, alafu matokeo tukaiona mazuri kwa huyo mgonjwa. Kila mmoja ana hitaji lake. Kila mmoja ana shida yake. Mungu anatuambia ya kwamba ni nini ambacho unahitaji. Mwingine anataka magari, mwingine anataka nyumba, mwingine anataka awe na maisha mazuri. Hivyo vitu vyote vipo kwa Mungu. Ndio maana kwenye ile Zaburi ya 24 tumeona maelekezo pale.
Pale kila kitu kinapatikana kwake. Kila kitu kinapatikana kwake. Ndio maana hapa anakuja kwa ujasiri kabisa, anakuambia hivi, ombeni, ombeni lolote lile mnalohitaji mimi nitawapa. Na huku mbele ameendelea kusema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kuna ambao wamefungwa. Kuna ambao wamefungwa. Ndio maana nikasema mwanzoni kwamba kila mmoja ana hitaji lake, kila mmoja ana shida yake. Na katika hayo yote hakuna Mungu mwingine wa kumwendea, ni yeye huyu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana kila aombaye atapokea, naye atafutaye atahuona, naye abishaye hufunguliwa. Hapa mbele kwenye mstari wa 9 anasemaje? Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Mstari wa 9 anasema, au akiomba samaki atampa nyoka? Anauliza hayo. Anauliza hayo. Basi ikiwa ninyi mlio waovu, yani sisi ambao tu waovu, sisi wenye dhambi, sisi ambao wenye dhambi, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Ameeleza vizuri kabisa kwamba ikiwa hapo ulipo mtoto wako anakuomba ada ya kuendea shule, unampatia. Anakuomba mavazi, unampatia. Anakuomba sijui nini, unampatia. Anakuomba urisi, unampatia. Unampa vitu vizuri kabisa wewe hapo ulipo. Na tena ndio maana hapa akasema wewe hapo, pamoja na dhambi zako, pamoja na maovu yako ulionayo, una uwezo wa kumpa mtoto wako vitu vizuri kabisa. Hawezi akakuomba samaki ukampa nyoka. Haiwezekani. Kwa vyovyote vile lazima utampa huyo huyo samaki. Sasa Mungu yeye anasema yeye ni zaidi. Ndivyo anavyofafanua hapa ya kwamba yeye ni zaidi. Yeye ni zaidi, ni zaidi ya zaidi ya zaidi ya zaidi. Ndio maana huku mwanzoni alisema ombeni lolote lile mnalohitaji na mimi nitawapatieni. Wale wenye kufungwa, wale wenye kufungwa nao pia wanaweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyotuambia. Hebu tuende kwenye Marko, tuende kwenye Marko 11. Marko mtakatifu 11 mstari wa 24. Nitasoma. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Anasema hivyo ya kwamba pamoja na kwamba tunaenda kuomba, lakini tuwe na imani ya kile tunachokiomba kutoka kwake. Tunapoenda kuomba, yani niseme moja kwa moja kwamba kama ungekuwa hauna imani na Mungu huyu ambaye tumekuja mahali hapa ili kukutana naye, wala hata usingekuja. Sasa umekuja hapa kwa sababu tayari unayo imani. Hata hapo mahali ambapo unapapitia leo hii, hapo mahali ambapo unaona ni pagumu, labda sio wewe, ni ndugu yako ana uhitaji, ukamwambia hapana, ngoja hili swala nilibebe mimi. Unamwambia hivyo, ngoja nilibebe au tusaidiane kulibeba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninamwamini huyu ninayemuomba. Tunaona watumishi wengi tu wanapeana namba za simu na ndugu zao, marafiki zao, wamekutana tu, mimi jamani ni mtumishi, Basi mama mimi nina shida, au basi mchungaji mimi nina shida, ninakuomba nisaidie kwenye maombi. Nina pressure hapa ambayo imeniibukia tu. Na ninaposema hivyo leo, ninakumbuka mjomba yangu ambaye ameniambia, bwana mjomba, ukiwa huko niombee kwa sababu nina nini? Na pressure. Sasa yule mjomba mimi nilishangaa tu majuzi nilivyokutana naye nakuta amedhoofika, amedhoofika. Na ninavyomuona yule kiukweli hajafahamu kwamba kuna kitu kingine kimejificha huko kinachomsababishia yale. Kwa sababu ana wakubwa zake hawako vile. Wakubwa zake ambao ni mama zetu hawako vile. Yeye sasa pale kajaziwa maugonjwa kibao, vyakula vingi tu, amenyimwa asile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ananiambia, bwana, ukiwa huko kanisani naomba unisaidie kuomba ili haya yaniondoke. Ndio maana mwanzoni mimi nikasema, jamani, wewe umekuja hapa, mshukuru Mungu. Wiki nzima imepita hujanywa hata panado. Wiki nzima imepita hujanywa hata panado. Amini tu moja kwa moja kwamba huyu Mungu unayemwamini, huyu Mungu unayemtegemea anakutetea. Ijapokuwa humuoni kwenye haya macho ya damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho anakutetea. Wale ambao si ajabu wengine ni ndugu zako kule kule ulikotoka kule, wanakutafuta wewe usiku na mchana. Sasa kwa sababu Mungu amekuzingira, kwa sababu Mungu amekuzingira na uweza wake, hawawezi wakakupata. Amini hivyo. Ndio maana yule mtu akasema kuna majeshi wengi tu wanatufuata, anaambiwa wewe hujajua, hebu ngoja uangalie. Angalia hao. Alivyoangalia wale akaambiwa sasa hao ndio wanaotulinda sisi. Kuangalia, kufananisha huku na huku, anaona hili jeshi nililoliona sasa hivi ni kubwa zaidi kuliko haya ninayoona. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ulinzi wa Mungu ni mkubwa kabisa. Hata hapa tulipo na uhakika ulinzi wa Mungu ni mkubwa kabisa. Yaani ni kwa sababu hatujaamini kwa kiasi hicho, hatujaamini kwa kiwango hicho. La, kama ukiamini kwa kiwango hicho, kuna madawa yametegeshwa ili uyavuke, na baada ya kuyavuka wewe tayari ni tatizo, ni chanzo cha matatizo. Lakini Mungu anakuambia hapana, njia hiyo usipite, pita njia hii, pita njia hii. Hivyo ni namna tu ya kukukwepesha ili wewe usifanye nini, usikutane na tatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Ila hatujamwamini Mungu kwa kiwango hicho. Kama tungemwamini kama hii Isaya 7 mstari wa 7 ilivyosema ya kwamba ombeni, ombeni lolote lile. Sasa wewe unaambiwa ombeni lolote lile mnalolihitaji kwangu, kwa sababu pale kwenye Zaburi ya 24 Mungu amesema nchi na vyote vijazavyo ni mali yangu. Sasa wewe anakuambia huyo ambaye mwenye kila kitu anakuambia omba chochote kile unachokihitaji mimi nitakupatia. Anakuambia wewe pamoja na mimi ya kwamba tunapoomba tuombe kwa imani, tuombe kwa imani, tuombe kwa imani. Ni mangapi ya kwako ambayo yameshindikana kabisa, yameshindikana kabisa? Na yeye Mungu anasema yanayoshindikana kwa wanadamu kwake yeye yanawezekana. Sasa leo hii amekuja anakuambia ninahitaji uniambie kwamba unahitaji nini? Unahitaji nini? Usiku wa leo unahitaji nini? Usiku wa leo unahitaji nini? Unahitaji Mungu akutendee nini? Unahitaji Mungu akufanyie nini? Unahitaji Mungu akufanyie nini? Unahitaji Mungu akupe zawadi gani? Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji Mungu akupe nini? Unahitaji Mungu akutendee nini? Ameshamaliza hapa yeye. Ni kazi ni kwako tu kupiga magoti kwake. Kazi ni kwako tu kuachilia, kuachilia. Hebu tuende mbele. Turudi pale kwenye Mathayo 6. Mathayo 6 mstari wa 14. Tasoma kwa uwezo wa Yesu Kristo. Maandiko yanasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hapa tunaona kwamba kumbe pia vile vile usipomsamehe ndugu yako, Usipomsamehe jirani yako, Mungu hawezi akakusamehe. Na kama hajakusamehe, hata yale unayoyaomba itakuwa ni vigumu wewe kuyapata. Yaani ikiwa wewe hapo ulipo ni mgumu kuachilia, ikiwa hapo ulipo wewe ni mzito kuachilia, kusema basi nimekusamehe. Kuna watu mimi kiukweli wameniuzi. Yaani ni mtu mmoja niko naye karibu sana, aliniuzi sana. Aliniuzi sana. Na alivyoniuzi mpaka nikajihisi kuwa na pressure, lakini nikawahi tu kumwambia Bwana, mimi nimefanya nini? Nimekusamehe. Kwa sababu nilishaona ya kwamba kama wewe utakuwa ni mtu wa kubeba matakataka, mimi vitu vya shetani mimi naita ni takataka, havipaswi viwe na nafasi ndani ya moyo. Vikisha kuwa na nafasi ndani ya moyo, Yesu Kristo ni vigumu sana kuingia hapo, ama Roho Mtakatifu ni vigumu sana kuona hapo mahali. Ni vigumu sana Mungu kukutumia, kwa sababu akiangalia huyo mtu amebeba watu 100, hataki kuwasamehe, hataki kuwasamehe. Mimi nitamponya vipi? Unakuja hapa kuomba toba na rehema kwa yeye Mungu, lakini wale ambao wamekukwaza hujawasamehe tena. Ulikuwa unapaswa uwatamkie wewe mwenyewe kwamba Bwana, mimi naomba mnisamehe kama nimewakwaza, au kama nyie mmenikwaza, basi mimi tayari nimefanya nini? Nimewasamehe. Hebu piga picha tu huko ndani ya roho yako kwamba ni wangapi ambao umewabeba ndani ya nafsi yako, ni wangapi ambao wewe mwenyewe umekuwa ni chanzo cha kufanya nini, cha kuwakasirisha. Hapo ulipo unajua, hapo ulipo unajua ni nani na nani ambao umewakwaza, ni nani na nani ambao wamekukwaza na haujaachilia. Yesu Kristo akija sasa hivi hapa, hawezi kuondoka na mtu ambaye ana viburi ndani ya moyo wake. Hawezi kuondoka na mtu ambaye amebeba vitu ambavyo havimstahili, ambavyo ni najisi kwake. Hawezi. Muda wako mwingi sana huku kanisani, kama hujamsamehe yule ndugu yako, kama hujaachilia, kama hujasema nimesamehe, hiyo ni kazi bure. Mungu amezungumza hapa ili kwamba kama mnahitaji kusamehewa na Mungu Baba wa mbinguni, basi na nyie muwe wepesi kuwasamehe wale waliowakosea. Ndivyo anavyozungumza. Sasa wewe ni kwamba kuna jirani unapakana naye amekukwaza, hujamsamehe. Kuna ndugu yako tena wa tumbo moja, acha sijui wa mbali, hapana, yule ndugu yako wa jirani kabisa, wa tumbo moja kabisa, mmepishana Kiswahili mpaka leo hii umempandishia vioo, tena vioo vyeusi kabisa, hutaki hata kuona, hutaki kabisa kuona, hutaki kabisa kuona. Kwa sababu gani? Amekukwaza tu, tena kwa kitu kidogo tu ambacho ilikuwa isipite hata lisaa bila kumwambia Bwana, mimi yale yamefanya nini, yameisha. Yeye mnafanya mchezo, mnafanya mchezo. Mimi hapa ndugu yangu wa tumbo moja, baada ya mimi niende, nimemtafutia hifadhi vizuri kabisa, kamwambia bana, basi wewe kama huko imeshindikana, njoo hapa na familia yako, kaa hapa. Amekaa pale, amekaa pale, siku ya siku ile nyumba inahitajiwa. Sasa naona huyu mtu hayupo, mwenye nyumba anataka nyumba yake, na mimi ndio nilikuwa dhamana pale. Namtafuta yule ndugu, hayupo. Imebidi nichukue ile familia niipeleke nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Familia ile nimeichukua nimepeleka nyumbani kwangu. Siku ya siku yule ndugu amerudi. Alivyorudi akaenda kwenye vilabu kunywa pombe, akavuta na sigara. Amesahau ule wema niliyomfanyia, amekuja pale kunitukana. Mida hiyo anafanya yale, niko naye pale nyumbani kwangu. Lakini nilimaliza. Namshukuru Mungu, nilimaliza. Sasa mimi ninarudi kwako tu kusema Mungu hapa ametuambiaje? Ikiwa wewe utakuwa ni mzito, ikiwa wewe utakuwa ni mgumu kusamehe, usijisumbue tu kuja hapa.
Na usiku wa leo najua hapajakaa sawa huko kwa ndugu zako, kwenye familia yako, mahali tu huko, kama unajua kwamba kuna mahali ambapo hapako sawa, basi ni vyema ukautangaza msamaha, ukamwambia Mungu, Mungu nisaidie kuwasamehe wale ambao nimewakwaza, kuwasamehe hata hawa ambao wamenikwaza. Ninahitaji kukaa na wewe ili yale ya kwako ambayo yale ambayo yako kwako ninayoyahitaji niweze kuyapata, lakini pia vile vile na mimi niweze kuwa sawasawa na wewe, kwa sababu hapa amesema ya kwamba ikiwa wewe hautaachilia ni vigumu sana kuwa na Mungu karibu. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye tu kwamba uso wako jioni ya leo nikisema ya kwamba Baba, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye makosa. Kuna ndugu ambao nimewakwaza, kuna ndugu ambao wamenikwaza. Baba wa mbinguni, kuna vitu nimevishikilia ndani ya moyo wangu, sitaki kuviachilia Baba, lakini wewe umetuambia ya kwamba tusameheane kwanza sisi kwa sisi, ndipo baada ya hapo na wewe utapata nafasi ya kutusamehe. Usiku wa leo Baba, ninakuja kwako nikiomba toba na rehema kwa vile nilivyowaza mabaya, kwa vile nilivyonena vibaya, kwa namna nilivyotenda matendo ambayo hayakupendezi. Mungu wa mbinguni, kuna ndugu ambao nimewanenea mabaya, kuna ndugu ambao nimewanyoshea vidole, kuna ndugu ambao nimewatendea mabaya yasiyopendeza. Baba wa rehema, Mungu uliye hai, Mungu mkuu, Baba mweza wa yote, yawezekana Baba nimemkwaza mke wangu, yawezekana nimewakwaza watoto wangu, yawezekana nimewakwaza ndugu zangu kwa kujua ama pasipo kujua. Baba wa mbinguni, usiku wa leo, yawezekana nimekuwa kikwazo hata kwenye kanisa lako, yawezekana nimekuwa kikwazo hata kwenye mtaa ninaoishi, yawezekana nimekuwa kikwazo hata ndani ya taifa. Oh, ninaomba rehema. Oh, ninaomba rehema. Ninaomba rehema e Bwana. Ninaomba msamaha e Bwana. Ninaomba msamaha e Bwana. Mimi sitaweza kupafikia pale uliposema ya kwamba samehe 7 mara 70. Wewe peke yako e Bwana, wewe peke yako e Bwana, wewe peke yako e Bwana, kapate kuturehemu. Ninatubu e Bwana, ninatubu kwa ajili ya hii Gombo Maranatha, ninatubu kwa ajili ya Alisa Alibano ambaye ni mbeba maono wa mahali hapa. Ninaomba rehema hata kwa ajili ya familia yake. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya kanisa zima la Gombo Maranatha. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba msamaha e Bwana. Ninatubu kwa ajili ya sisi wote ambao e Bwana tunaingia huku madhabahuni kukuinua na kukutukuza. Ninaomba utusamehe e Bwana, ninaomba utusamehe. Ninatubu hata kwa ajili ya taifa zima la Tanzania, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wake na mawaziri wote na wabunge wote. E Mungu, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya viongozi mbalimbali walioko katika taifa hili la Tanzania. Ninaomba msamaha e Bwana, ninaomba utusamehe e Bwana.